Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize Konde Boy bwana amekifanya. Hii ni kolabo nyingine tena ambayo Harmonize amefanya na msanii kutoka Kigali, Rwanda. Lakini huyu ni msanii fulani hivi ambaye bado alikuwa hana jina kihivyo, na kutokana na hilo basi wadau wameclassify au wamecategorize hii kolabo kwamba ni zile kolabo ambazo wasanii huwaga wanalipwa kwa ajili ya kuzifanya. Kwa hiyo watu wamedai kwamba Harmonize bwana atakuwa amelipwa kwa ajili ya kufanya kolabo hiyo na huyu msanii kutoka huko Kigali, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba msanii anaweza kafanya kolabo na mtu yoyote yule iwapo tu akifika dau. Au wasanii pia katika moja kati ya vitu ambavyo vinawaingizia kipato ni hiyo issue ya kolabo. Yani ukitaka kufanya naye kolabo lazima ulipie, na hata hii issue inafanyikaga hata katika management. Hata hapo zamani ni kwamba wakati wakina Harmonize hao wako pale Wasafi, kuna wasanii wengi sana walikuwa wanaenda pale kuomba kolabo, na of course walikuwa wanalipia, msanii anaenda kufanya kolabo. Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yanakwenda. Sasa this time around pia kwa hii kolabo ambayo imetokea hapa, inaonekana kabisa kwamba ni dhahiri shahiri, hata wadau huko mitandaoni wameelewa kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ikawa ndio hizo kolabo za kulipia, kwamba Harmonize amelipwa kwa ajili ya kufanya kolabo na msanii huyu. Msanii huyu anakwenda kwa jina la Kenny Sol, ambapo Harmonize pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hapo kionjo cha wimbo huu ambao ni lyrics video, akaandika kwamba for the love of East African, congrats Kenny Sol, akamtagi pale, akaweka pale bendera za Rwanda na bendera ya Rwanda na Tanzania, alafu akaandika kwamba together we can one more time. Umeona, hicho ndio kitu ambacho amefanya. Sasa hapa wadau, tumepita katika hii page ya Kenny Sol tuone ni msanii wa aina gani. Yeye ni msanii ambaye ametoa album ambayo inakwenda kwa jina la Stronger Than Before, na katika hiyo album pia ndo kuna hizo collab. Ana jumla ya follower 84,000. Ndio maana nikasema kwamba ni msanii ambaye bado ni mchanga kwa namna moja au nyingine, kutokana na kwamba hana fan base kubwa kiasi hicho, na ndio maana nikakwambia kwamba ndo zile collab ambazo za kulipwa kwa mujibu wa wadau huko mitandaoni walivyokuja kuweka comment. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile hapa kuna mtu akasema kwamba comment hapa zimejitokeza. Kwa mfano kuna mtu anasema kwamba bwana muziki ni mgumu. Kuna mtu anasema biggest elephant. Kuna mtu anasema kwamba okay, hii ni kali. Kuna mtu anasema, na huyu Kenny Sol naye pia amekuja amecomment hapa katika page hii ya Harmonize baada ya Harmonize kumpa hiyo collab. Amekuja hapa amecomment, ameandika kwamba thank you for everything king, akamtag pale Harmonize na kuandika God bless you. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Haya, ukiachana hiyo pia vile vile wadau pia member wa Konde Gang nao pia wamefanya hivyo, wameposti pale msanii wako anaimba sana au ili mradi tu siku ziende, ameandika hivyo. Huyo ni Sam Chaupole. Lakini pia vile vile aha, haya bwana. Kwa mtu akasema bwana huyo ndio mwalimu wao. Mwalimu wao ni huyu hapa. Sikiliza melodies, sikiliza utunzi, yani huyu jamani full package one more time featuring Kenny Sol and Tembo Harmonize TZ. Huyo ni Sam Chaupole ambaye naye pia ni mdau wa Konde Gang pale. Okay, ukachana huyo pia vile vile kuna mtu amesema bwana nimeenda kuulizia suruali hiyo aliyovaa Konde nikaambiwa kwamba hazipatikani Tanzania, labda niagize kutoka Marekani. Umeona wadau hao wamekuja kumsifia tu hapa Harmonize kwa sababu hao tunajua kabisa ni Konde Gang for life. Okay, maoni ni mengi. Kuna mtu amesema kwamba bwana ni kweli au huko Bujumbura hizo zinapatikana. Okay, kwa mtu amecheka sana akasema kwamba hii ngoma mbona ni ya kawaida sana, Harmonize inakuwaje anafanya collab na wasanii chipukizi kutoka huko Kigali. Kwa mtu akasema bwana Malawi nimeulizia hizo suruali pia nimeambiwa niende Marekani. Hizo ni comment tu za wadau kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kufanya collab na msanii huyo Kenny Sol kutoka Bujumbura, kutoka Kigali, Rwanda. Lakini pia vile vile ni kwamba mwishoni mwa video hii nitakuletea pia nitakuwekea kionjo cha wimbo ambao Harmonize amefanya na msanii kutoka Cash Money na We The Best Music ya DJ Khaled. Umeona? Huyu ni msanii kutoka Marekani, ni collab mpya kabisa. Hatimaye Harmonize aliweka kama caption, lakini sasa hivi sasa ni kwamba amevujisha na kionjo. Kwa hiyo nitakuletea pia kionjo cha Harmonize alivyofanya collab, kionjo cha collab mpya ambayo Harmonize amefanya na msanii kutoka Cash Money huko Marekani. Ambayo hii issue tulizungumza katika video iliyopita, nikakwambia kabisa kwamba Harmonize bwana anakuja na collab na msanii kutoka Cash Money ambaye anafahamika kwa jina la Anaitwa Mavado Gali, ambaye huyu ni msanii mkubwa kwelikweli. Huyu jamaa ameshapita katika lebo mbili kama nilivyokuelezea kwamba alitoka kwanza Cash Money ya Lil Wayne and then akaenda katika lebo ya We The Best ya DJ Khaled. Amefanya kolabo na wakina Lil Wayne wenyewe, DJ Khaled, amefanya kolabo na Akon, amefanya kolabo na Nicki Minaj na wasanii wengine kibao kutoka huko Marekani. So huyo ndo msanii ambaye pia Harmonize anafanya naye kolabo. Na kutokana na kolabo hiyo pia wadau wamekuja kuweka maoni yao wakiwa wanadai kwamba mwaka huu litakufa jitu. Kutokana na kwamba ushindani umeanza kuonekana kwamba ni mkubwa. Harmonize sasa hivi, mpaka sasa hivi Harmonize ameshatangaza kolabo 4 ambazo ni kolabo kali. Umeona international, yani sio tu collab ili mradi, hapana, hizi ni international collaboration kutoka kwake Harmonize. Ameshatangaza collab 4, moja ya mwisho nitaizungumza katika video inayofuata. Lakini kwa hizi tatu ambazo tayari ameshazitangaza, watu wanakuja wanasema kwamba bwana Konde alisema kwamba kafika hapo kwa nyimbo nzuri na sio kwa kiki kama Biggie anavyofanyaga kiki. Okay, hii nakwambia, hii ndio maana nakwambia hii ni battle imeanza kati ya Harmonize na Diamond, kwa sababu kule pia napo Harmonize naye au kule napo pia Diamond naye pia aliahidi kwamba anatoa kolabo za kimataifa, lakini tumeanza kuona amevujisha kionjo cha wimbo wa Mapiano ambapo watu wengi sana wametokea kuubeza wakidai kwamba hizo ni nyimbo za wasanii ambao ni chipukizi wa kina Chino Kid. Inakuwaje Harmonize, inakuwaje Diamond anakuja kujitamba kwamba anakuja kivingine alafu anakuja kutoa ngoma ya mapiano? Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, ukisema ngoma mbaya why unajulikana. Okay, kwa mtu amesema bwana you gonna awana ndo neno hazikosagi. Huyo amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine kuhusiana na kionjo hiko cha wimbo huo wa Harmonize amesema kwamba bwana, nyie ndio mtashangaa sana mwaka huu. Kwa mtu anasema bwana, bado mimi nipo upande wa Konde, kiukweli huyu jamaa ana balaa. Kwa mtu anasema bwana, Mavado mtu wangu wa nguvu sana huyu kiumbe, ngojeni muone hiyo kazi itampeleka mbali huyu kijana. Yani watu wanahisi kwamba kolabo ambayo Harmonize amefanya na huyu msanii Mavado kutoka Marekani itampeleka mbali. Umeona bwana? Yani hii kolabo ambayo Harmonize amefanya na huyu Mavado bwana itampeleka mbali. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na wewe pia bwana ukiwa kama mdau nadhani utakuwa unaelewa kabisa. Na katika video iliyopita nimemzungumzia huyu Mavado vizuri kabisa, nimekuelezea mpaka alipozaliwa ni Kingston, Jamaica. Nimekuelezea kwamba yuko kwenye game kwa muda gani, amefanya kazi gani, amechukua tuzo gani. Sifa zake zote nimezungumza katika video iliyopita. Kwa hiyo kama uko karibu na channel yetu basi obviously utakuwa unaelewa kwamba Harmonize anaenda kufanya kazi gani na msanii gani, na unaweza ukadetermine kwamba kolabo hiyo inaweza ikamsaidia kiasi gani, yani kwamba itamfikisha wapi kwa namna moja au nyingine. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.